Watu wengi wanaangalia mshahara kuliko maarifa. Ninyi mnaenda kazini na wengine ni waajiriwa, mko serikalini, mko kwenye mataasisi binafsi, makampuni na mashirika mbalimbali. Lakini kitu ambacho unajaribu kukitafuta sana kwenye maisha yako ni posho, stahiki, ongezeko la mshahara, kupanda cheo. Yaani hayo ndio ambayo yamekaa kwenye moyo wa kila mtu ambaye ni mwajiriwa. Lakini nataka nikuambie hayo ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Jambo kubwa ambalo ungepaswa kulifanya ni kutafuta maarifa, kuwa expert wa kile kitu au ile taasisi au pale mahali ambako unaenda. Tengeneza brand, tengeneza jina, tengeneza utashi, ufahamu, akili. Lazima ujue how things work, namna gani vitu vinafanyika. Ukishafanya hivyo, dunia nzima itakutafuta, na huo utajiri na hizo posho na ongezeko kubwa la income kwenye maisha yako litatokea, kwa sababu una utashi juu ya kitu unachokifanya. Wengine wanasema, mchungaji unasemaje? Yupo mtu anaitwa Yakobo, alipoambiwa na mwajiri wake, nikupe nini? Nikupe mshahara kiasi gani? Yakobo akamwambia, usinipe kitu chochote, hata vilivyopo vya madoadoa na marakaraka ondoa kwenye banda vyote. Kwa nini? Yakobo alichagua maarifa kuliko fedha, kuliko mshahara. Na Biblia inasema akapewa maarifa ya kutengeneza fimbo za mlozi, akawa tajiri mkubwa, akawa na matuo mawili. Na wataalamu wa theolojia wanasema tuo moja la Yakobo la kuangalia mifugo ya Yakobo, walikuwa ni watu wanaangalia lile tuo, ni malaki ya watu, watu karibu 300,000 wanaangalia tuo moja la Yakobo. Alikuwa na jeshi. Utajiri wa ajabu ulitokana si na mshahara, kwa kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Yaani usijaribu kubatilisha hilo, usijisumbue kuwekeza kwenye mkate, kuhangaika na mkate. Tafuta neno la maarifa litakalokusababisha uishi, kwa kuwa mtu, yaani usipingane na Biblia, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Na neno litokalo kinywani mwa Bwana ni maarifa. Na Yakobo akasema, usinipe kitu chochote, I don't like anything, lakini let me go, acha niende huko porini. Na Mungu akaenda naye huko porini na akazalisha kwa kiwango cha hali ya juu. Sasa tuna upungufu sana wa watu ambao wanawekeza katika kutafuta maarifa. Na sijui unatumia muda gani kwenye maisha yako at least kutafuta maarifa juu ya maarifa ya biashara unayofanya, maarifa ya taaluma ulionayo, maarifa ya elimu ulionayo pengine uliosoma, maarifa hata ya nafasi ambayo umepewa, maarifa katika huo wito ulionao au karama au huduma au kipawa. Kila kitu kina maarifa yake. Hata siasa na uongozi una maarifa yake. Lakini umetumia muda gani kutafuta maarifa ukilinganisha na muda unaotafuta kutafuta posho, kupiga panga, kujitahidi, yaani hivyo namna unavyohangaika. Na wafanyabiashara mnahangaika sana kutafuta faida kwenye biashara zenu, lakini usitafute maarifa ya uwekezaji katika hiyo biashara. Ndio maana unakuwa na vifaida viwili vitatu, miezi miwili mitatu, miezi mingine una loss ya kutosha, kwa sababu hauna maarifa, hauna maarifa ya kuwekeza kwa vizazi vingi katika hiyo biashara ambayo unafanya. Nenda kawekeze kwenye maarifa, kwa kuwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Anaheri mtu yule anayekuambia juu ya neno kuliko anayekupa fedha. Anayekupa fedha amekufanya kuwa mtumwa, amesababisha mawazo yako yasipanuke. Mtu anayekupa msaada wa vitu vya fedha au vitu vya kukuwezesha, huyu amekufanya kuwa mtumwa. Lakini mtu anayekuacha ukafikiri, ukazalisha maarifa, umefanyika jambo la baraka katika maisha.